Yes, kwa mara nyingine tena mtazamaji wa IK Mziki, IK TV, tunakutana na baadhi ya wasanii wa Singeli ambao wamekuja kumpa support mwana wa faida Mchina Mweusi, na huyu hapa ni Kinata MC ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa Singeli. Kumbuka Kinata ndio mtu wa kwanza kuimba muziki wa Singeli kwa Kiingereza. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kaa inakuaje?
Inakuaje kaka?
Mungu ni mwema sana.
Muda mwingi hatujaonana.
Yeah, of course.
Harakati zinaendaje kwanza?
Bwana, kwa kudra ya Mungu harakati wanasema we're gonna far, yani tunakwenda mbali.
Yeah. Yes.
Yes.
Yeah, bwana, safari ya muziki wa Singeli kwa upande wako kwa ufupi iko vipi hadi sasa hivi?
Yeah, of course, namshukuru Mungu kwanza kwa namna ambavyo unajua wasanii tunaishi, lakini iti ndio inamata.
Yeah.
Yeah, nashukuru Mungu nilipata dole mego iti. Imesumbua sana hivyo imefanya company, lakini pia bado safari yangu inaendelea kupambana na lengo kuipeleka Singeli to the world.
Yeah. Yeah.
Yani kwamba Singeli ni international. Ndio maana hata nikaja na Singelish. Mimi naimba Singelish.
Yes.
Yani kuchanganya Kiswahili na Kiingereza unaita Singelish. Kwa hiyo bado safari ya Singeli ndio naendelea kuipambania na naamini kwa uwezo wa Allah tutafika mbali.
Yes, yes. Okay. Leo umekuja katika party ya mwanetu Mchina Mweusi, pengine unazungumzaje hafla kama hii ya leo?
Yeah, of course, kwanza niseme kitu kimoja. Ukisubutu kufanya kurekodi nyimbo zako EP, ukasema nawachia mashabiki kwa pamoja mzuri. Tunajua the way ukachagua kiwanja, ukaita shabiki zako na wasanii ambao ile wasanii wenzio ukashare nao, unajua hii inapendeza. Pia unaongeza marriage kwa sababu watu wanahitaji promotion. Among of promotion, Kiingereza kwa brother.
Yes.
Among of promotion. Yani moja ya promotion ni kama hivi.
Okay.
Unafanya people organization in order to get something. Kwa hiyo watu unawaambia neno kwamba bwana mimi naachia EP. Hapa kuna watu wanakuja karibu 500, 600. Kila mmoja akimwambia mwenzie, na maana EP inakwenda kwa extended play through. Maana kirefu cha EP ni extended playlist.
Yeah, tumeona muziki wa Singeli kwa sasa hivi umekuwa uko juu sana na kila msanii anajaribu kupita katika engo yake. Eh bwana, umejipanga vipi na kupambana na wasanii ambao wanakuja kwa spidi ya juu sana?
Yeah, of course mimi naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na naamini ninachofanya mimi ni mimi. Yani kuna ile different tester.
Yeah.
Sio test tube, different tester kwa maana kwamba utofauti wa uimbaji wangu mimi ukamweka na Dulla Makabila tofauti, ukamweka na Sholo tofauti, ukaweka Manifungu. Kwa hiyo kila mtu ana characteristics au ana raza yake ambayo ndio tunaita ni kwepekable, yani haikwepeki.
Yes.
Kwa hiyo of course tumefanya preparation ya kutosha. Mungu tu mwenyewe endelee kufanya miujiza yake.
Yeah, ushakwenda kufanya show nje pengine na nchi yetu ya Tanzania?
Nchi ya Tanzania nisiongope kwa kumwogopa Mungu ya zaidi ya Uganda.
Yeah.
Ni nje ya Tanzania. Yeah, this is the East Africa. Uganda kwa sababu nina collaboration ile international na Azawi. Kwa hiyo kuna kipindi alinialika. Kuna jambo alikuwa anafanya Uganda, kwa hiyo akanialika. Of course, yani Singeli ilinifanya nipande ndege nikae kwa masaa kadhaa kwenye ndege ni enjoy na nikaenda kufanya muziki different country like Uganda. Uganda.
Okay, wito wako ni upi kwa wasanii wa Singeli pamoja na washabiki wa Singeli ambao wanaifuatilia sana muziki wa Singeli?
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza mashabiki wanaotutazama na kufuatilia waendelee kutusupport kwa sababu Singeli ni muziki ambao umetokea kwenye uhuni. Watu walikuwa wanasema Singeli ni uhuni, lakini watu tumeji sacrifice. Kaka zetu wao nao kina Msagasumu, Makaveli, akina nani, wao sacrifice mpaka amekuta Kinata amekuja kuimba kwa Kiingereza, na maana kuna watu wampata na utabu. Kama unavyoona hii nchi kupata uhuru, kuna wazee wetu wamepigwa minyororo, wamekufa. Si tunahadisiwa tu, hatujaona iko kitu. Kwa hiyo lazima tu maintain na tuwashukuru sana wanaosupport muziki wa Singeli.
Okay. Bwana, bila kusahau kesho kutwa tunaelekea katika siku ya wanawake duniani. Nakumbuka tulikutana Kibaha, ilikuwa na Wasafi siku ile tukazungumza kuhusiana na siku ya wanawake duniani. Ukawa na nyimbo moja umeimba kwa ajili ya wanawake duniani. Hebu nataka uniimbie beti mbili tu kuhusiana na siku ya wanawake duniani.
Ati, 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 ah. Talent Kinata MC. Amini mimi ana mama yangu. Nashangilia na wanawake dia, nafasi kubwa kwa mama yangu, ndo amenifanya natamba na navimba pia. Wanawake na maendeleo, mfanye kazi musonge mbele. Hii tumefanya, wanasema baki Singeli kwamba inatoka kwenye tunadambua, ni kutohoa ya kutohoa.
Okay. Bwana Kinata, mimi nakushukuru sana.
Pamoja sana bro.